Kuimarisha maisha yao na kukabili mabadiliko ya hewa.
Kwa muda sasa, jamii zinazoishi mpakani zikijumuisha Turkana na Pokot ya Kenya na Karamoja ya Uganda imekuwa ikizozana kwa mifugo, suala ambalo limechangia kudorora kwa usalama.
Let us talk to our sons, let's talk to our men so that they put the guns down and we go for peace.
Hii leo baraza la wakimbizi la Denmark DRC limezindua rasmi mpango wa kuleta pamoja jamii ya Turkana, Pokot na Karamoja ili kuwe na amani ya kudumu. Simon Nzioka ni mkurugenzi katika shirika la DRC.
We are happy that after long community engagement, we are able, through support of the Danish government, to be able to run this program, which is 3 years from 2025 to 2027. It is a community-led program which is looking into the climate impact and also looking to livelihoods in an area, of course, that is sometimes affected by conflict, and looking into modalities on how livelihoods can address issues of safety in this space.
Viongozi wa kaunti ya Turkana wanasema ipo haja ya mataifa haya mawili kuweka mkataba wa kudumu ya kuhakikishwa katika uzalishaji wa rasilimali na kukuza biashara.
As we speak, we have a new memorandum of understanding and a resource sharing agreement that spells out development projects within transhumance routes that allows the Turkana to go and graze in Uganda.
We want our people to live in peace. If there is no peace, there is no development. And those borders which are there, we have also agreed people should be moving freely. That boundary should not restrict people from going to Uganda or Uganda coming to Kenya.
Mabadiliko ya hewa imechangia pakubwa kuathirika kwa maisha ya jamii hizi, washikadau wakisema wanalenga akina mama na vijana kwa jamii hii katika kuimarisha maisha yao.
We shall be specific, targeting mostly women and the youth, just to ensure that they are able to be part of the process and even see how they can address the effects of climate change and conflict along those areas.
Most of these conversations about climate change and conflict-related stressors have been handled at the national level in terms of the discourse, basically. And for this first time, we are actually having to see this leadership taken up by local communities and communities leaders themselves.
We are committed, together with the Danish government through Danida, who is funding this program, that we are going to work together with all the stakeholders to ensure the achievements that have been agreed are going to be implemented.
Maeneo yanayolengwa ni pamoja na kaunti ndogo za Lokiriama, Loima na Pokot Kaskazini. Nchini Uganda ni Napak, Moroto na Amudat. Nikiripotia TV47 ikiwa mjini Lodwar kwenye kaunti ya Turkana, mimi ni Kitio Mika Masai.
Asante sana Kitio Mika Masai. Na